Wapaswa kuwa mwepesi wa kusikia, lakini uwe wa mwisho wa kulonga. Hayo ni maneno yenye hekima na busara ambayo wapaswa kuyazingatia iwapo unahitaji kuwa kiongozi bomba ama shupavu. Mfano ni kama Nelson Mandela. Nakukaribisha tena, karibu kwenye channel yetu ya YouTube. Iwapo we ni mgeni, tafadhali nakusihi na kubembeleza, subscribe na ubonyeze kengele, ndiposa uwe wa kwanza wakati ambapo tutakuwa tukiupload video zetu. Malengo yetu makuu ni kubadili maisha. Nahitaji mchango ama sapoti yako. Maisha ni kitu cha muhimu sana kwa hii dunia. Maisha huwezi ukayanunua na senti yeyote ile kwa hii dunia. Jifunze kuishi maisha, bali usikubali maisha yakuishi. Haijalishi uko na senti nyingi kiasi kipi, kwa kile kidogo ama kiduchu ulicho nacho, tafuta kila sababu ya kuwa na furaha, ndiposa utaweza ukaishi maisha yenye furaha. Kuna wengi wenye senti lakini ukiwaangalia hawana furaha, na kuna wengi pia wasio na senti nyingi lakini kwa kile kiduchu ambacho wamebarikiwa nacho wako na furaha. Huwezi ukanunua maisha haya tunayoyaishi kwa pesa yeyote ile. Maisha ni jukumu lako, ni wajibu wako. Wewe mwenyewe ndio utakayeamua kuishi maisha yenye furaha ama yenye huzuni. Hakuna mtu atakayekupa furaha iwapo wewe mwenyewe hautakuwa umejitolea kutoka ndani yako. Jizingire na wale watu watakaokufanya ukuwe na furaha, bali usijizingire na wale watu watakaokufanya usiwe na furaha. Jiulize, hakuna mtu anayejua siku ama saa atakayeondoka kwa hii dunia. Huenda ni leo ama kesho. Ukijua kuwa maisha yako ni mafupi sana, hutakaa mtu mwenye huzuni. Kwa hayo maisha unayoishi, labda ni leo ndio siku yako ya mwisho unayoishi. Kuwa na furaha, sababu kesho haujui. Huenda uko na pesa ama hauna pesa, haujui. Siku yako ikifika, kwa kile ulicho nacho, kwa zile pesa nyingi ama kidogo ulizobarikiwa naye Mwenyezi, hauwezi ukanunua maisha tena. Kitu cha muhimu kwa hii dunia ni kujikubali vile ulivyo na uamue kuishi maisha yako yote na furaha hadi dakika ya mwisho. Sina mengi kwa leo, ni hayo tu. Ukiyazingatia utakuwa mtu mwenye furaha. Tafuta kila sababu ya kukuwa na furaha na uishi maisha yako na furaha yako yote. Usiwe mtu mwenye huzuni, sababu hatujui lini tutaondoka kwa hii dunia. Juu maisha ni mafupi, jifunze kuwa na furaha. Ni jukumu lako wewe mwenyewe, sio mtu mwingine atakayekupatia furaha kama wewe mwenyewe haujaamua. Asanteni.